Radio.
Radio, lakini pia kule Facebook pia tupo live, pamoja na ukurasa wetu wa X, ukurasa wa Instagram pia unaweza kupata mambo mbalimbali ambayo yanatokea hapa hapa studioni kwetu Mikocheni, Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Tulikuahidi tutakuja kuzungumza mambo mengi ndani ya uchaguzi wa serikali za mitaa yaliyotokea jana, ambayo mengine pia bado yatakuwa yanaendelea kutokea, kwa sababu kwa mfano kama kule Singida kuna kituo kiliahirishwa uchaguzi kwa sababu ya kanuni, mgombea amefariki dunia, alipigwa risasi yule. Kwa hiyo tuje kufahamu zaidi pia yanayoendelea kule. Lakini Dodoma pia kuna mambo yalitokea jana. Mheshimiwa Rais alipiga kura pale Chamwino.
Mm. Yes, ndo kwake.
Jana nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba ukiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale, unaweza siku moja ukaamua tu bana, ngoja nikamuulize Mheshimiwa Rais, vipi hela taka unalipa kwa usahihi kweli? Ukaenda pale kwa jamani, mtaa wetu nataka kuuliza nyumba yako inalipa kwa usahihi? Mimi kama mamlaka ya hapa
Mm. Mm. Ah, yupo wapo mpaka hapa nani, sio yupo mwenyekiti yule Magogoni, Kivukoni.
hapa Kivukoni hapo Magogoni. Unaweza ukatekeleza majukumu yako kama ipasavyo.
Unafikiri ipasavyo ni nini bwana?
Kaenda kuhoji, jamani, nataka tupate mtu hapa mmoja wa kuingia sungusungu
Ulinzi.
wa familia hii.
Eh, jamani, unaweza ukalinda ulinzi. Unaweza ukawalinda walinzi.
Hizo ni fikra za asubuhi kwa mtu ambaye chai hajanywa.
Mm. Tunajifikirisha.
Tunajifikirisha. Sasa twende pale Dodoma tuzungumze na Oliver. Jana kulikuwa kuna tukio moja lilionekana kwenye video mbalimbali likimuonyesha
Ndio hili lilipotiwa bwana katika kituo cha kupiga kura kinatambulika kama Site 1 mtaa wa Mlimwa C. Sasa pale ukiangalia kwenye ile video yuko mwanamama ni mwenyekiti walikuwa wanasema ni huyo mama, sikiza, huyu ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dodoma, anaitwa Aisha Mdoga.
Dodoma.
Yeye alikuwa kwenye video Madoga.
Aisha Madoga.
Ehe. Kwenye video ilikuwa inaonekana kama kuna sintofahamu hivi, mabishano hivi na wasimamizi wa uchaguzi. Sasa yeye alikuwa akidai, kuna video nyingine nimeona akizungumza Madoga mwenyewe alikuwa akidai kwamba wapiga kura ambao hawakujiandikisha kwenye daftari la mkazi waliruhusiwa kupiga kura. Kwa sasa sijui alikuwa anataka maboksi aondoke nayo, lakini alikuwa anasema haiwezekani na mambo mengine kama hayo. Na anasema kwenye post yake aliandika kwamba baada ya kupata na nukuu, baada ya kupata taarifa vituo vya mtaani kwangu wanapigisha kura watu ambao hawapo kwenye orodha na wanapiga zaidi ya mara moja. Nikaenda na watu ambao hawapo kwenye daftari ili kujithibitishia. Kaandika neno hapa nimeliruka. Wakafungua daftari, wakawatiki na kuwapa kura wapige. Mwisho wa kunukuu.
Wakiwa hawajajiandikisha.
Hii ni mwisho, na nasisitiza nimenukuu, ni moja kati ya posti ambayo imeandikwa na imepostiwa pia kutoka Jamii Forums. Sawa. Sasa ngoja tusikilize hii namna ambavyo ilikuwa.
Sawa. Tumsikilize mama mwenyewe wakati ana shughuli yenyewe ilivyokuwa.
Tusikize shughuli ilivyokuwa kabla ya kwenda kuzungumza na Oliver kuhusu hilo.
Sawa, haina shida. Huyu hapa wakati anafanya kinachoonekana kama tafrani ndani ya kituo. Sawa, tutakuja kusikiliza vizuri sana hapa.
Tumsikiliza pia Dedi akifafanua kuhusu hilo.
Na yeye pia alikuwa na nafasi nzuri ya
Tulichokiona ndicho ilikuwa ni nini, basi atafafanua.
Haya, huyu hapa. Tuonyeshe jina la Jamila. Wahudumu kwenye hiyo video inaonekana wale wasimamizi walikuwa wamekaa pembeni kama hawana cha kumsaidia, cha kumuonyesha, yani wamejibanza sehemu kwamba hawana cha kumuonyesha, sababu yana daftari amelichukua na afa anaambia nionyesheni jina la Jamila mlimruhusu akapiga kura kama kweli daftari lake jina lake lipo humu.
Wamejibanza hivi wawili na Jamila.
Lakini baadaye sasa wenye mamlaka kwenye kuzungumza, unajua mkurugenzi ndio wasimamizi. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Daktari Frederick Sagamiko yeye akatoa ufafanuzi Kuhusu hiyo iliyotajwa kama vurugu katika mtaa huo, kituo cha Site 1 mtaa wa Mlimwa C Dodoma.
Sawa.
Huyu hapa.
Bado kuna baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu, wasiotakia mema halmashauri yetu ya jiji la Dodoma, wamejaribu kutia dosari kwenye zoezi hili la upigaji kura. Leo katika kata ya Kiwanja cha Ndege, mtaa wa Mlimwa, katika moja ya vituo vya kupigia kura lililopo katika magorofa ya Site 1 maarufu kama Site 1, kumetokea na sintofahamu zilizofanywa kwa makusudi na baadhi ya wananchi, ambapo siwezi kusema kama ni wa Dodoma au la, kwa sababu tunavyofahamu sisi watu wa jiji la Dodoma ni wakarimu, wastaarabu na wavumilivu sana. Na jambo hili linasambaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikaona pia nalo niweze kulitolea ufafanuzi. Sasa nini kilitokea? Mtu huyo ambaye tuna kwa sasa tunaweza tukasema kama mamluki, na kwa kuwa katika kituo hicho majina yalibandikwa nje ya kituo, aliweza kusoma jina ambalo akijua kwa hakika si lake, na kwa kuwa chama chake kilikuwa na wakala kwenye eneo hili, pamoja na kutokuwa na kitambulisho, na watu pekee wanaoweza kuthibitisha kama huyo ni mkazi kwenye eneo husika ni mawakala waliopo katika kituo husika, kwa sababu vyama vinaweka mawakala ambao wanawatambua watu waliopo katika eneo lile. Na mmoja wa wakala ambaye aliambatana naye wa kituo hicho wa chama hicho aliweza kuthibitisha kwamba anamfahamu na jina lililotajwa ndio sahihi jina lake, na ndipo msimamizi wa kituo aliweza kujiridhisha uwepo wa jina lililotajwa, ambapo kwa bahati mbaya sana alilisoma pale nje akidai ni la kwake ili hali sio la kwake. Baada ya kufanikisha udanganyifu huo, ndipo walipoanza kurekodi na kutaka kuthibitisha jina sahihi ambalo alilitaja kwa awamu ya pili. Na baada ya hilo jina kukosekana, ndipo waliposema kwamba kuna ujanja na kituo hicho kinaruhusu watu kuweza kupiga kura wasiokuwa kwenye daftari.
Haya, huyo ni mkuu msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya jiji la Dodoma, ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo Dr. Fredrick Sagamiko akizungumza. Tunaye Oliver Nyeriga kutokea Dodoma pia. Tunaweza tukafahamu kidogo kuhusiana na tukio hili. Oliver, habari za asubuhi?
Salama Claudi, habari za huko Dar es Salaam?
Hapa ni salama sana. Matukio mengi yametokea Dodoma, lakini hili pia lilionekana kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii la mwenyekiti wa Chadema Dodoma kuonekana hivyo, lakini pia baadaye mkurugenzi ya msimamizi wa uchaguzi akatolea ufafanuzi.
Ndio.
Mwisho wa siku iliishaje?
Kwa namna ilivyoisha ni kwamba mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndo anasimamia zoezi zima la uchaguzi kwa mkoa wa Dodoma aliweza kutoa ufafanuzi wa jambo lile, kwa sababu mara ya kwanza ilivyokuwa limetokea ilionekana kwa upande mmoja. Kwa hiyo na sisi tulijitahidi tukamtafuta upande wa pili ambao yeye ndo mwenye mamlaka kwa kutoa majawabu yaliyo sahihi. Akatueleza kwamba kosa lilifanywa na wale watu waliofanya vurugu, kwa sababu kwa kanuni na sheria za uchaguzi haziruhusu mtu kutaka kudanganya kupiga kura. Na sasa ukiangalia katika uandishi, watu kwenda kuandika pale, wale waliokuwa wanaenda kujiandikisha, ni ngumu kukariri sura zote. Kwa hiyo kosa limefanywa na yule mtu ambaye alikwenda akachukua jina la mtu mwingine akataka kupiga kura, kwa mujibu wa mkurugenzi alivyotuambia sisi kwamba yule ambaye anasema alikuwa mamluki alienda akataja jina la mtu mwingine aliloliona limeandikwa katika ubao wa matangazo, akataka kupiga kura. Kwa hiyo kosa ni la yule ambaye alidanganya jina, na akaenda mbali zaidi akasema wakati wanaandika ni ngumu kukariri sura ya kila mtu. Kwa hiyo akasema kwamba sheria zitachukua mkondo wake, kwa sababu tayari taratibu zinaanza kufanyika ili kuweza kuuliza ni kwa nini walifanya hicho kitu. Na kama ulivyoona ilileta taharuki kubwa sana kwa baadhi ya watu, na wale wengine wapiga kura walikaa na mshangao na wengine wakawa hawaamini tena kinachoendelea. Lakini uzuri, wakati jambo lile linatokea, Exaudi, tulikuwa na watu wa TAMISEMI kutaka kujua nini hasa kinapelekea hiyo, na watu wa TAMISEMI ni kweli wakasema kosa limefanywa na yule aliyetaka kufanya vurugu. Kwa hiyo na wao wataendelea kulichukulia hatua, kwa sababu kuna makosa ya kibinadamu ambayo Exaudi hakuna mtu aliyekamilika. Yaani kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kibinadamu kinaonekana ni kosa la kibinadamu, lakini kwa kile kilichofanyika pale kilizua taharuki na watu wengi wakakosa kuanza kuamini kile kinachoendelea. Kwa mkurugenzi mpaka dakika mwisho akatuambia kwamba analifuatilia na tayari iko kwenye vyombo vya sheria na wale watu waliohusika na udanganyifu ule tayari walikuwa wameshaanza kuhojiwa.
Sawa sawa. Sawa, kwingineko na jana Mheshimiwa Rais alipiga kura pia Dodoma. Mambo yalikuwaje kwa wala kwa dakika moja watu waweze kuelewa vizuri?
Kwa kweli ambako walipiga Mheshimiwa Rais mambo yalikuwa yameenda vizuri, wananchi kwa kweli ni wengi na tunashukuru zaidi kwa mji wa Dodoma, vituo vilikuwa vingi sana sana. Yaani kwa mfano kuna yale maeneo ambayo yanakuwa yana mkusanyiko wa watu kama masokoni, maeneo ya kota, kuna kota labda unakuta labda hizi kota za polisi au kota za watu fulani. Kwa kweli walijitahidi wakapeleka watu, wakapeleka kituo. Kwa hiyo utakuta kuna sehemu kama mitaa ya pale Area C ambako mojawapo ilitokea vurugu, tulikuta ndani ya shule moja kuna vituo viwili. Kwa hiyo ina maana ilikuwa inarahisisha watu kwenda kupiga kura na kuwahi kuondoka kwenda kwenye shughuli zingine. Na pia kule kwa rais kulikuwa na vituo vingi zaidi ambapo walikuwa wanapiga, alikuja rais pale pembeni ya rais kulikuwa kuna kituo kingine. Kwa hiyo ndio maana kukawa hakuna misururu mirefu, hakuna kucheleweshana, na uzuri wa piga kura walikuwa ni waelewa. Wengi walikuwa wakipiga kura wanaondoka wanaendelea na shughuli zao. Hakuna aliyekuwa anazunguka pale pale kwenda kuangalia nini kinaendelea. Sijui kwa maeneo mengine, lakini kwa maeneo ambayo nimepita kwa mkoa wa Dodoma, likiwemo eneo la Chamwino ambako rais alipigia kura, watu walikuwa wakipiga kura wanaendelea na shughuli zao zingine.
Bwana Oliver, tunakushukuru sana kutokea Dodoma.
Asante sana Exaudi, tuendelee kusikiliza East Africa TV na kuangalia kusikiliza EastAfricaRadio na East Africa TV tuone, kwa sababu matokeo yanaendelea kutolewa. Na pia saa 6 waziri wa TAMISEMI na mamlaka husika zinaendelea kutoa majibu na matokeo kwa zile sehemu ambazo bado hazijatokea na kutolea ufafanuzi zile changamoto ambazo zilionekana kutokea.
Haya, Oliver Nyeriga huyo kutokea pale Dodoma akitupitisha pitisha hapo. Amesikia kuhusiana na lile tukio, lakini pia na matukio mengine ambayo yamekuwa yakiripotiwa pale Dodoma jana. Kisha tukumbushe kuhusu Azam, wakati huo tukiendelea kutazama pia matukio mengine kwenye maeneo mengine.
Kisa kuhusu Azam. Mbona cheka?
Nilikuwa nakagua vidole vya majirani zangu. Sasa pamefutika.
Nimeoga. Unajua huu ino service yuna. Mimi jana nimeoga. Exodus umeoga jana imefutika.
Kwa mbali inaonekana.
Wenzangu ambao hatujaoga tupunge mkono jamani.
Ni ambao mjaoga yani mna shida.
Jana bwana. Basi bwana, nikukumbushe kwamba Azam TV burudani inaendelea, menyu imekamilika na sasa baada ya kukamilika hii ni kubwa zaidi. Ukilipa miezi miwili tu kifurushi cha shilingi 28,000 ukalipa mara mbili unapewa kisimbuzi bure cha antena. Utafurahia yeye zawadi ya uchaguzi wa serikali za mtaa, utaenjoy maisha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya na mambo mengine yote yatakaa vizuri kabisa. Usikose ofa hii kabambe kabisa, ipo kwa ajili ya wewe kuburudika, kutazama komedi, muziki, habari, michezo, tamthilia, vipindi vya watoto na mambo mengine mengi kwa gharama hiyo nafuu kabisa. Nenda kwa wakala kama una wakala yupo karibu na wewe, au kama yuko mbali kidogo msogelee ukachukue zako mzigo. Lakini kwa maeneo ambayo huduma za kisimbuzi cha antena zinapatikana. Kisimbuzi hiki unaweza kukipata Dodoma, Iringa, Morogoro, Mwanza, Mbeya, Tabora, Kigoma, Lindi, lakini pia Dar es Salaam unaweza ukaenda Tunduru, Mtwara, Singida, Tanga, Musoma, Geita, Bariadi, Shinyanga. Unaweza ukaenda zako Babati mkoani Manyara, ukaenda zako Moshi, Arusha, Makambako au kule kwetu Sumbawanga. Lakini pia unaweza ukatembelea maeneo au kwenye migodi ya Azam TV. Shafika 18 sasa, kwa unaweza ukaenda pale kwenye migodi hiyo ukapata zako kisimbuzi hicho. Unalipa 28,000 mara mbili, afu mambo yanakaa vizuri. Kama uko Tunduru ni kwetu pia uko nako. Kokote kule yani utapata burudani hiyo vizuri kabisa.
Sawa, tutarejea hapa kuendelea kuangalia matukio mengine mengi likiwemo lile la ripoti ya kuuawa kwa mgombea wa Chadema kule Singida. Tutakuja kuzungumza hapa.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
94.7
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Azam TV tumekuja na kubwa.